Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kidogo kuhusu baba yangu. Na kabla sijasema lolote, nataka niwatambulishe ndugu zangu. Na kaka yangu wa kwanza na mke wake Williamson na mke wake, anyoshe mkono. Kaka yangu wa pili Godson na mke wake. Nina wifi yangu, mimi nilikuwa mapacha ambaye ni Johnson, pacha mwenzangu alifariki, la mke wake tunaye, naomba unyoshe mkono. Nina mdogo wangu Karo, naomba anyoshe mkono na mume wake Lema. Nina Elizabeth ambaye ni wa mwisho pamoja na mume wake. Asante, naomba mtabaki hapa hapa kunitia moyo. Na kama kuna kitu ambacho nitasahau Godson, maana yeye ndo alikuwa kumbukumbu kweli kweli na mambo mengi. Jambo la kwanza, baba yangu alikuwa ni mtu wa imani sana. Alikuwa ni mtu wa imani mno. Yaani akisema kitu kwamba kitatendeka, kitatendeka. Alikuwa sio mtu wa kutetereka. Imani yake aliisimamia kweli kweli. Na pia alikuwa sio mtu wa kukata tamaa. Yaani alikuwa hakati tamaa. Aliamini ya kwamba kanisa hili la KRT litaisha. KRT litaisha. Pesa itatoka wapi haijulikani, lakini ile imani yake na kutokukata tamaa ilifanya kazi. Kwa hiyo tulijifunza sana kwa baba kwa habari ya imani yake na kutokukata tamaa. Na jambo lingine, alikuwa ni mtu wa maombi. Baba alikuwa ni mtu wa maombi sana. Na alitufundisha maombi, kufunga na kuomba. Alianza kutufungisha tukiwa wadogo, sio ilikuwa la pili, sio la tatu. Tulikuwa tunafunga mwisho mpaka saa 6 mpaka saa 7. Tukiona njaa anasema kuleni. Lakini yalitusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuliona kama tunalazimishwa. Lakini jinsi ambavyo tuliendelea kukua na kuolewa, yale maombi yamekuwa msaada sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aliandaa chumba chake cha maombi. Ikifika saa 8, saa 8 yeye alikuwa kwenye chumba cha maombi. Na alikuwa na chumba chake. Sasa wakati anaomba kwenye kile chumba chake, Mungu akamtokea au malaika. Mungu akamwambia, hivi mimi kweli nastahili useme nami mahali hapa? Akamwambia kwa nini? Unajua baba alikuwa kwa nini? Akamwambia, wewe umejenga nyumba yako nzuri, siturumu yako nzuri, umeweka makochi yako mazuri, yaani mahali pa kusema na mimi sio pazuri kama sebule yako. Baba alishtuka sana. Akasema, kumbe mahali, ndio maana mara nyingi nashindwa hata kuzungumza na wewe. Mimi siwezi kuzungumza na wewe mahali ambapo sio pazuri. Kwa hiyo baba alihuzunika sana. Ilipofika asubuhi akamwita Godson, kakangu wa pili. Akamwambia twende mjini. Anamwambia vipi baba? Twende mjini bwana. Bomoa kile chumba ambacho naombea. Nataka nikitengeneze vizuri sana. Kwa kile chumba alikitengeneza vizuri sana hata kuliko sebule yake. Na alipomaliza Mungu akasema ndio, hapa ndipo ambapo baba yako nastahili kuongea na wewe. Kwa hiyo nilijifunza sana. Baba ndio maana alikuwa anatamani nyumba yake isiwe nzuri, lakini kanisa liwe zuri. Hakujali hilo. Aliithamini nyumba ya Mungu kuliko nyumba yake. Maana unakuta wachungaji wengi wamejenga magorofa, wamejenga nyumba za maana, lakini ukienda kwenye makanisa yao ni nyumba za makuti. Ni nyumba za makuti. Ni nyumba za ajabu. Ndio maana saa nyingine Mungu anashindwa kushuka hapo. Ndio maana mara nyingi tunaomba hatujui ni kwa nini Mungu ajibu. Kumbe pale ambapo unafanya ibada hapambariki Mungu.
Mungu anasikitika, mchungaji anakaa mahali pazuri, kochi linanesa namna hii, hakikaa Yesu. Lakini ukiangalia mahali anapozungumza na baba yake, mahali anapoabudu, inasikitisha. Kwa hiyo sisi kama watoto, mimi nilijifunza sana kwa baba yangu. Ndio maana hata mimi na Mtokambali tulimtanguliza Mungu. Ile nyumba ambayo tulikuwa tunakaa, watu walikuwa hawatuelewi. Hata ndugu zake Mtokambali walikuwa hawamuelewi. Siku moja kaka yake mdogo wake Mtokambali Weston akamwambia, kaka, marafiki zangu wananiuliza sana, Mtokambali anajenga makanisa makubwa sana, lakini mahali ambapo anakaa pafai. Lakini sisi tulikuwa na siri ya kwamba tunatamani nyumba ya Mungu iwe nzuri kwanza, ndipo na sisi tukae mahali pazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine nilijifunza kwa baba, alikuwa mtoaji. Baba yangu alikuwa mtoaji sana, na utoaji wake ilikuwa ni kwa habari ya Injili. Alisacrifice maisha yake kwa ajili ya Injili, na pesa yake nyingi iliishia kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo nilijifunza sana kwa habari ya utoaji. Hata siku ananioa, mausia aliyoniomba, aliyonihusia, aliniambia, mwanangu, ukitaka baraka kutoka kwa Mungu usimuibie fungu la 10. Mtolee Mungu sadaka. Usiende nyumba ya Mungu na mikono mitupu. Ndicho alichonihusia wakati naolewa. Usiibe sadaka. Usimkosee Mungu kwa habari ya sadaka. Kwa nilijifunza sana. Yaani hata mtu akinipa 500, mama askofu kanywe soda, ninaipiga hesabu ya fungu la 10. Ninaogopa, natetemeka, nikitaka kuila nakumbuka yale maneno ya baba yangu, mwanangu usimuibie Mungu, cha Mungu kikimbize haraka. Kwa nini tujifunza sana kwa baba? Baba aliishi maisha matakatifu. Yaani alikuwa na ule utakatifu wa kupitiliza, alikuwa hataki mambo ya ajabu ajabu. Yaani alikuwa anatuchunga kama kuku wa kienyeji, kuku wa kisasa. Yaani alikuwa hataki utoke nyumbani. Ikifika saa 12 akukute nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu alikuwa na maisha ya kumcha Mungu kweli kweli. Pia baba yangu alikuwa ni mtu sijui wa mafunuo, sijui ni mafunuo. Lakini kwa namna nyingine niseme alikuwa na uwezo wa kukuona unachowaza. Yaani baba yangu alikuwa na uwezo. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwake ujiandae kweli kweli. Yaani usiende mchafu mchafu. Alikuwa anakiona. Kuna siku moja kaka yangu ambaye alikuwa anamtunza akafika pale nyumbani asubuhi. Alipofika pale nyumbani asubuhi akamsalimia baba na ntombe, shikamoo baba. Baba akamwambia, unaniamkia nini? Rudi kapatana na mkeo. Akamwambia, baba nini? Akamwambia, rudi kapatane na mkeo. Kakangu akachanganyikiwa. Akasema, baba nini baba? Akamwambia, kabla hujanilishughulikia chochote na hujaniandalia chai, rudi kapatane na mkeo. Sasa alipofika kwa mkewe akawa anacheka. Mkewe anamwambia, vipi mwenzangu? Akamwambia, we acha tu, mzee wa kuona. Akamwambia, mzee wa kuona, imekuwaje? Akamwelezea. Siku nyingine hivyo vile kaka huyu wakati baba yangu ameumwa sana, baba yangu yuko hoi, anaumwa sana sana. Basi likamhuzunisha sana kaka yangu. Kaka yangu usiku wa manane akasema, hakuna Mungu, huyu Mungu hayupo. Mungu gani huyu? Baba yangu amemtumikia miaka yote hiyo 25, alikuwa askofu.
Ametoa maisha yake, mali zake, kila kitu. Sasa kitu anachomlipa babangu ni hiki, badala ya kumponya. Huyu Mungu hayupo. Yaani Mungu hayupo. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, nitaenda pale nyumbani, nitamwamkia baba yangu, nitamsalimia. Kwa sababu kama Mungu yupo, singemponya baba yangu. Kwa nini amtese namna hii? Naye amemtumikia miaka 25. Nitakwenda kurudi duniani. Nitakunywa pombe, nitafanya uchafu wa kila namna, kwa sababu Mungu hayupo, hayupo kabisa. Ametafakari hiyo usiku wa manane yeye mwenyewe. Basi akajiandaa vizuri na akasema hawataniona tena nyumbani, kwa sababu huyu Mungu hayupo. Mungu gani huyu? Ni kama alivyosema makamu askofu mkuu alipofika pale nyumbani, alivyomuona mzee. Kwa hiyo alipofika pale nyumbani akamwamkia na Ntombe, shikamoo baba. Baba akamwangalia, akamwambia kaa hapo. Akaanza kushtuka. Akamwambia kaa hapo, usiniende kuletea chai. Akamwambia hicho kitu ambacho unataka kukenda kukifanya kwa ajili yangu, acha mara moja. Hayo mawazo unayomwazia Mungu kwamba Mungu hayupo, naomba sana mwanangu Godson, usimkosee Mungu kwa ajili yangu, acha mara moja. Yaani kaka yangu alitoka pale amechanganyikiwa kabisa, amechanganyikiwa kabisa. Akaanza kumuogopa mzee, akanipigia simu, dada, asi yule baba ni hatari, usimuone amelala pale, bado Mungu anasema naye. Ameniambia mambo ambayo sijamwambia mke wangu, maana nilisema mimi mwenyewe usiku wa manane ninatafakari hayo mambo kwamba huyu Mungu hayupo, Mungu ni mbaya, ni mbaya wa kupindukia, hayupo Mungu. Kamwambia tafadhali mwanangu, hajamwambia mke wake, hajamwambia mtu yoyote. Kwa hiyo kaka yangu alichanganyikiwa sana. Baba akamwambia mpende huyo Mungu. Umeona jinsi ambavyo Mungu ameniponya. Kama alikuwa na sababu ya kuponya, ingeniponya. Maana kumbuka alituma hata malaika wakaja kunifanyia operation. Kipindi hicho nilikuwa na kansa. Malaika walikuja na visu wakanifanyia operation. Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuniponya ataniponya, lakini ana kusudi mwenyewe. Nachokuomba mwanangu, chonde chonde, usimkosee Mungu kwa ajili yangu. Mpende huyu Mungu, tumikie huyu Mungu kwa moyo, naomba usimwache. Kwa hiyo kaka yangu ikabidi atulie, nawe anakuwa makini sana na mzee. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tukitoka Morogoro, hata watoto wenyewe wote hapa wakifika pale nyumbani, lazima ukae vizuri. Lazima uhakikishe maisha yako ni mazuri. Maana la sivyo alikuwa anakuona maisha yako, yaani ukifika tu pale analetewa picha yako. Kwa hiyo alikuwa ni Mungu wa mafunuo, malaika walikuwa wanamtokea. Yaani alikuwa anasema na malaika kama anasema kama mimi na wewe hivi. Yaani nilikuwa natamani yale mafunuo ya mzee, niliyatamani kweli. Niyatamani mno. Mungu na mimi aseme na mimi life na nao malaika. Maana hata usiku namsikia anaongea na malaika. Anasema na malaika, nikatamani, katamani na mimi nimsikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli mzee ametufundisha mengi. Alikuwa ni mtu wa neno. Tulikuwa hatuwezi kulala bila neno. Na uwe na mistari ya kukariri. Kabla hatujaanza ibada lazima useme mistari ya kutosha. Kama huwezi kukumbuka hii mistari ni fimbo. Kwa kweli ametusaidia sana kutulea katika ile imani. Ametulea katika maisha ya neno. Na katika kutulea kule katika maisha ya neno, ndio maana kaka zangu wote na wake zao, familia yote hii inamtumikia Mungu.
Familia yote inamtumikia Mungu. Kwa hiyo baba ametuachia kitu kikubwa sana. Kikubwa mno, hakutuachia udaktari wa duniani, lakini ametuachia ile imani na ile maisha yake ambayo alikuwa anamtumikia Mungu, na sisi tumebaki na maisha yale ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo na sisi tumeibeba ile imani ya baba. Namshukuru Mungu sana sana, familia yetu wote tunamtumikia Mungu, kwa sababu baba alitulea katika maisha ya neno la Mungu na maisha ya maombi. Kuna waomba sana wajukuu, watukuu, ilindeni imani ya baba yenu. Ishikeni imani ya babu yenu, mtabarikiwa. Ishikeni sana imani ya babu. Ulimwona jinsi mkifika nyumbani babu anaomba. Babu masaa yote baba yangu yana akitoka akikaa ni Biblia anasoma. Usiku wa manane akikosa usingizi unamkuta anasoma neno. Ndio maana mahubiri yake ni tofauti. Yalikuwa tofauti na mahubiri ya wachungaji wote. Wote. Maana ukimsikiliza lile neno ambalo analosema unashangaa, hivi hili neno kwenye hili Biblia linaweza kutoka ujumbe mkubwa namna hii? Kuna waomba sana, mshikeni Mungu wa baba yenu, wa babu yenu. Mungu atawabariki sana. Na nyie mje mumtumikie Mungu wa babu yenu. Maana kuna baraka katika kumtumikia huyo Mungu. Mungu ametubariki sana. Kwa sababu sana sana. Kwa sababu tumeibeba ile imani na ule utumishi wa baba yetu. Kweli ingawa baba alipoanza utumishi wa kuwa askofu mkuu tulimkosa sana. Maana baba alikuwa anaingia asubuhi, anatoa nguo, anaondoka. Akiingia jioni, asubuhi kukicha anaondoka. Kwa hiyo sisi kama watoto wa Lazaro tulisacrifice sana maisha yetu. Tulimkosa sana baba. Tulimisi sana baba. Lakini kwa sababu tulijua anamtumikia Mungu, na baada ya sisi na sisi kuingia katika huo utumishi, tulifurahi tu baba aendelee kumtumikia Mungu. Kwa wale ambao hawanijui, mimi ni mtoto wa kwanza wa kike ambaye ndiye mama askofu mkuu Barnabas Weston Mtokambali. Na mzee aliyaona haya kwamba nitaolewa na mtumishi wa Bwana. Na aliona haya nikiwa na umri wa miaka 7. Alipewa jina la mtu atakayenioa. Na akaandika katika diary. Usiku huo Mungu alimtokea akamwambia, mtoto wako Glad Mary ataolewa na mtu anaitwa Mtokambali. Na akaandika katika diary. Sasa historia ni ndefu, lakini Mtokambali alipokuja na tulipokubaliana, alituingiza chumbani akatuonyesha ile diary. Akamwambia, Mtokambali hujakosea. Umempata mke sahihi ambaye anatoka kwa Bwana. Kwa sababu hili jina mimi nilipewa toka mtoto huyu akiwa na umri wa miaka 7 kwamba ataolewa na mtu anayeitwa Mtokambali. Na alijua kabisa huo uaskofu utaingia katika nyumba yake. Kwa hiyo kwa kweli baba ana mengi mengi sana ambayo tungeshuhudia. Lakini kitu kikubwa ambacho tunajivunia baba yetu, alitulea katika kumpenda Mungu. Alitulea katika hiyo imani ya kimungu. Na baba yetu alimpenda Mungu kupitiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu alikuwa mkali. Alikuwa mkali sana. Alikuwa hataki mambo ya kijingajinga, alikuwa mkali sana.
Lakini katika ule ukali wake umetusaidia kumshika Mungu. Na alikuwa msafi. Na alikuwa anapenda kula vizuri. Saa 1 kamili tumekuwa tumeshakula. Yaani imekuwa hivyo. Saa 1 kamili tumeshakula. Na nyumba imeshafungwa, nitaanza ibada ya jioni. Na alikuwa msafi. Yaani alikuwa anakuja kwenye vitanda vyetu ananusa namna hii. Chafu hataki. Na alikuwa kama umeenda hotelini alikuwa anataka shuka zifanane. Tukishamaliza kula jiko lioshwe, mpaka alikuwa anakuja kule jikoni anafanya ile jiko la umeme namna hii hivi. Je, ni safi? Glady, njoo hapa. Bado rudia. Kwa hiyo ametusaidia kuishi usafi wa kiroho na usafi wa mwili. Baba, nitakumisi. Baba, nitakukosa. Tusaidie na sisi tuwe washujaa kama wewe, na tuweze kuishika imani yako kama wewe. Tulikupenda baba, tutakumisi. Nenda kwa amani shujaa. Shujaa, nenda kwa amani. We miss daddy. Asante Yesu. Nakushukuru kwa ushujaa wake. Umetusaidia na sisi kusonga mbele. Mungu awabariki.